Habari zenu, mambo vipi? Asanteni kwa kupitia YouTube channel yangu. Please msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika video zangu kwa ajili ya support zenu. Leo nitaletea mada inayoelezea kuhusu maumivu anayopata mwanamke katika anapokuwa kipindi chake cha hedhi. Nitakuelezea sababu, yani nini kinasababisha yale maumivu yanatokea na jinsi gani unaweza ukafanya aidha kuyapunguza au kuyamaliza kabisa maumivu katika kipindi kile cha hedhi. Kitaalam hii tatizo la kupata maumivu makali inaitwa mittelschmerz. Hii ni sasa kwa kuelezea ni maumivu ambayo mwanamke anapata anapokuwa katika kipindi chake cha mzunguko, yani siku ambazo yai linakaribia kuachiliwa, umeona, au linapoachiliwa kutoka kwenye mifuko ya mayai inaitwa ovary. Umeona, katika kipindi hiki haya maumivu yanatokea, yanakuwa makali sana, yanakuwa chini ya tumbo au kwenye kinena au kwenye nyonga. Umeona? Kwa ufupi tunaweza tukasema ni maumivu ya tumbo na nyonga wakati wa siku za hatari. Na hili tatizo linapata 20% ya wanawake wote yaani tukiongea in general, inapata wanawake zaidi ya 20% wanapata tatizo kama hilo, wanapata maumivu makali sana kipindi wanapokuwa katika hedhi. Kitu hiki kinasababishwa kutokana na utando ambao, yani yai pale linapokuwa limekomaa linataka litoke sasa kwa ajili ya kwenda kuchavushwa au vitu kama hivyo. Kwa yai linavunja, kuna utando linatakiwa livunje ili litoke. Sasa kitendo cha kutoa ule utando unasababisha maumivu, yani unapotoka ule utando. Umeona, ndio unasababisha hiyo kitu ambayo yai pale linapotoka linakuwa na maji maji, yanalizunguka ile pamoja na damu. Umeona? Kitendo cha yai kupasua utando sasa ili litoke upelekee maumivu sana katika tumbo, nyonga, umeona, au kuna unasikia kwenye kinena. Na sio kwa kila mwanamke anasikia yale, wachache sana ndio kama nilivyokuambia ni 20% tu wanawake ambao wanaface hili tatizo. Na dalili ya kubwa ya kujua kwamba wewe hilo tatizo nalo, unakuwa unasikia maumivu mithili ya kichomi, yani kama vile unasikia kuna kichomi au tumbo linakaza sana sehemu ya chini ya kitovu. Umeona? Ambayo hali hii inaweza ikaambatana pia na kutoka damu kidogo sana ukeni, spotting, yani vinakuwa kama vitone vitone vile. Umeona? Lakini kwa hali ya kawaida pia hili tatizo linakuwa linapompata mwanamke inaweza ikadumu ndani ya masaa 24 mpaka 48, yani siku moja mpaka siku mbili. Umeona? Kwa inakuwa namna hiyo. Na kuna njia nyingi ambazo zinaweza kutumika katika kupunguza au kufanya haya maumivu yaishe kabisa. Njia kuu zipo kama tatu. Kwanza kuna kujikanda tumbo kwa kutumia maji ya moto. Wengine wao wanachukua maji unaweka kama kwenye chupa ya maji ya uhai, ya maji, yani chupa za plastiki za maji. Unachukua unaweka maji ya vuguvugu mle au ya moto kidogo, afu unakuwa unaikanda hivi. Au unaweza kuchukua hata kitambaa unakuwa unakanda chini ya kinena pale kwenye tumbo ya sehemu ya tumbo ya chini ile. Unakanda kidogo kidogo, maumivu inasaidia sana maumivu kuisha. Pia unaweza kutumia dawa za kutuliza maumivu. Umeona? Na kuna massage, kama unaweza wewe una mpenzi au una mume au uko mwenyewe unaweza kufanyia hata na dada yako. Unaona anakuwa anakumassage kwenye tumbo, inasaidia sana. Umeona? Ila pia kuna uangalizo kwa sababu yale hatutegemei ipite zaidi ya masaa 48. Yaani kwa hali ya kawaida itakuwa hivi masaa 24 mpaka 48. Kwa endapo maumivu yanakuwa makali sana, jitahidi umuone daktari. Au kama inaambatana na homa kali pia hakikisha unamuona daktari. Pia kuna kitu kingine, mfano inaambatana na kutoka uchafu ukeni, unasikia maumivu lakini unatoka uchafu ukeni ambao una harufu kali, lazima umuone daktari. Umeona? Na angalizo nyingine ni kama inapita zaidi ya siku mbili, yani ikichukua zaidi ya masaa 48, wewe upo tu unaelekea masaa 72 afu bado maumivu yanaendelea, hakikisha unamuona daktari. Kwa hiyo ndo issue ambayo nataka niwaelezee leo, kwa hayo maumivu anapata mwanamke, hii kwa nini anampata, jinsi gani anaweza kuzuia, na ni muda gani ni sahihi kwake yeye kumuona daktari. Ni hivyo tu. Asanteni sana kwa kuangalia.